Asilimia 34 ya wanawake wenye umri wa miaka kati ya 15 na miaka 49 nchini walidhulumiwa kimwili mwaka wa 2022. Hii ni kulingana na takwimu zilizotolewa hii leo na kituo cha takwimu za kitaifa yani KNBS, zinazoeleza kwamba wanaume asilimia 27 wenye umri wa miaka 15 na zaidi pia wamedhulumiwa. Ruth Sarmwei anatupa maelezo zaidi akiangazia maeneo yanayoongoza katika visa hivi.
Pamela Simiyu, mkazi wa kaunti ya Bungoma, alilazimika kutoka kwa ndoa yake baada ya kuvumilia dhuluma kutoka kwa mumewe tangu mwaka wa 2011.
Hanitumii mahitaji, matusi tu. Akitoka Nairobi, anakaa na mama yake hadi late hours. Alafu akikuja kwa nyumba yako kama umemwekea chakula, anakataa kukula.
Maji yalipozidi unga, Pamela alifunga virago vyake na kuhama mwaka wa 2020 akiwa na watoto wake wawili, huku akiwa na mimba ya miezi 7, hali anayosema haikuwa rahisi.
Mic testing.
Anahimiza serikali kuchukua hatua kwa watu wanaowadhulumu wapenzi wao.
Wachukulia hatua kali hao wanaume wenye wanatesa wanawake. Juu mtu yani akikuchukua sijui anafikiria, yani akikuoa anafikiria sijui amekusaidia sana. Kwa mfano huyo wangu alitake for granted sababu sikuwa na baba na mama.
Vilevile, anawahimiza wanawake wanaopitia mazingira magumu kutafuta msaada.
Aende kwa children's ama atafute nini serikali imsaidie, asivumilie tu.
Takwimu hizo zaonyesha kuwa kaunti zinazoongoza ni Bungoma ikiwa na asilimia 62 ya visa, ikifuatwa na kaunti za Murang'a na Homa Bay katika asilimia 54, kisha Migori ikiwa na asilimia 52. Ripoti hiyo inaeleza kwamba idadi ya visa ya wanawake waliodhulumiwa vilipungua kutoka asilimia 20 mwaka wa 2014 hadi asilimia 16 mwaka wa 2022. Katika muda huo, visa vya dhuluma dhidi ya wanaume vilipungua kutoka asilimia 12 hadi 10. Wanaharakati wa mashirika yasiyo ya kiserikali wanasema kuwa jamii imetelekeza maslahi ya mtoto mvulana baada ya washikadau wengi kuyapa kipaumbele masuala ya mtoto msichana kuliko mvulana.
Vijana wetu wameingilia mambo ya kulewa, na sasa wakifanya mambo yasiyo, wanafanya mambo yasiyopendeza watu.
Katika kaunti ya Murang'a, utumizi wa dawa za kulevya na kukosa kazi ni baadhi ya mambo yaliyotajwa kuwa kiini cha ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia.
Ya maziwa inafanya nini? Inaendelea kukua. Huo mtoto anaishi kujua babu yangu alinishika, baba yangu alinishika, lakini mama alisema tunyamaze. So there is no justice for that case. Other cases ni corruption. Mkipeleka pale kwa koti, kesi inapotea. Wamepata na judge, amepata magistrate, file imepotea.
Ruth Sarmui, NTV.